Simba hawajatoa jezi ya kimataifa. Mzigo ulikuwa uko sokoni, mzigo haujaisha, wakaona huu mzigo tuutumie kwa ajili ya kimataifa. Mpanzu kama mimi nilishawahi kusema Mpanzu ashindanishwe na Pacome, nimejivua rasmi leo. Leo rasmi najiondoa. Kama nilishawahi kusema, labda nilikuwa napiga vitu kipindi hicho. Mimi jana nilikuwa namwangalia rafiki yangu Mandala. Hivi Mandala, hiyo shule aliyosoma ni ada, alikula ada wazee nini? Watu wanasema Mpanzu chawa, mashabiki wa Simba. Brother, mnapaswa kusimama na mchezaji wenu kipindi ambapo anapitia changamoto, kama ambavyo wananchi Yanga Afrika wamefanya dhidi ya Prince Mpumelelo Dube. Mpaka leo mwana mfalme amefunga goli. Mpanzu ukisema kweli kwa msimu huu yeye mwenyewe anajua kiwango chake ni duni, bado haja improve. Lakini hivi unaona mashabiki wa Yanga, ngoja niwape utofauti za mashabiki wa Simba na Yanga eh? Mashabiki wa Yanga walisimama na Dube paka akafunga.
Dube huyu aliyefunga goli juzi
Hey, wewe ulikuwa Zanzibar pale. Dube ametafuta goli hilo kwa muda mrefu, afungi. Msimu tangu umeanza, almost miezi mingapi sasa?
mpaka kuna mechi na KMC,
Hajafunga dhidi ya KMC, wallet ya maji. Bomu wote alikashindwa kupiga pale.
mechi na Pamba.
Kashindwa kufanya hivyo. Si ndio? Kwa hiyo Dube, mashabiki wa Yanga kipindi cha nyakati ngumu ndio wanakuwa karibu na mashabiki wao na wachezaji wao. Sababu wakati Dube anakosa yale magoli, mechi ikimalizika, mashabiki wanaenda wanamtunza Dube, wanampa pesa, wanamuokotesha Dube na wanamwambia Dube, you can do, you can do, you can do, Dube uko vizuri. That's how mashabiki loyal fans wanatakiwa kuwa. Hafungi magoli. Kuna kitu gani behind? Kuna kitu gani ambacho kinamfanya yeye asifunge? Si ndio unaelewa? Dube kaenda kufunga kawapa bao la dhahabu Yanga dhidi ya AS FAR Rabat, timu ngumu, Waarabu sio wa kuchovya wale. Unaelewa? Lakini leo Mpanzu anakosea magoli au labda hachezi kwenye kiwango chake bora, tayari wanasema au ndio tume. Mimi jana nilikuwa namwangalia rafiki yangu Mandala. Hivi Mandala, hiyo shule aliyosoma ni ada, alikula ada wazee nini?
Alafu Mandala amesema, Mandala na mashabiki wengine wa Simba wanasema wanamtaka kocha sio meneja.
Wanasema wanamtaka leo wana Yes ndo alisema eti alimpa majina ya sayansi pale, ya kisayansi kwamba Pantev yeye kwamba yale matatu yale mifumo iko kwenye tatu zile. Yes ndo alisema.
Kwamba kama ile movie la nini lile kwamba yale matatu yote yale ramani nzima ile mifumo iko kwenye matatu.
Mashabiki wanapaswa kuhifadhi, kuweka akiba ya maneno, kwa sababu kuna muda haya maneno yenu watu watayatumia kama reference. Kwamba leo unaweza ukasema hiki alafu kesho watu waongee a few moment later ukapasuka. Mandala ashapasuka jana a few moment later. Sasa Mandala akasema kwamba Pantev ni bonge moja la mtu, meneja hatari, meneja ana matatu, meneja pira tatu. Na kweli aliwaonyesha, aliwapa watu burudani. Simba hajapoteza kwenye ligi, sio? Ana goli 8, ameruhusu goli 1 kwenye ligi, ana pointi 9. Mnyama anaondoka kimya kimya ilikuwa. Amepasuka tayari, wanasema hawamtaki meneja au ndio tume atoke wamletee kocha, yani hafai. Mechi moja. Kwa hiyo mashabiki mimi nawaelewa, wana uchungu, lakini kuna muda wanapaswa kuongea kimpira. Kuna dada mmoja nilimposti jana, sikumbuki jina lake, aliongea mpira wenyewe kwamba inatokea watu huwa wanafungwa, tusibebe matokeo. Kuna muda huyu Pantev jana, mfano Simba angeshinda bila hao ma forward, kuna baadhi ya mashabiki wangempongeza, bonge moja la kocha.
Angalia mifumo ya limeneja.
Unaona sasa mifumo unaona mifumo ya meneja bila striker, ameweka striker fupi mwenye mguu mfupi Mutale, watu wamefunga.
Kocha wa kwanza kucheza bila stress. Kocha kaweka mastreka wote nje.
Lakini kwa sababu hawajashinda, kocha anatupia makopo. Na mimi namtupia makopo kwa sababu kwa nini maforward hawakuwepo, si ndio? Lakini kuna lugha ambazo hazipaswi kuzungumzwa kama mtu kama kina Mandala au mashabiki ambao ni ma influencers, kwamba bwana yetu manager hafai au ndiwe tume, sijui na nini, Mpanzu sijui hafai au ndiwe tume. Kuna watu wanasema Mpanzu anatumiwa. Aibu kwamba eti Mpanzu saizi anatumika ndani ya Simba pale, anawakosesha Simba magoli.
Mpanzu chawa.
Watu wanasema Mpanzu chawa, mashabiki hawa Simba. Brother, mnapaswa kusimama na mchezaji wenu kipindi ambapo anapitia changamoto, kama ambavyo wananchi Yanga Afrika wamefanya dhidi ya Prince Mpumelelo Dube. Mpaka leo mwana mfalme amefunga goli. Juzi mke wake Dube anasema nimemwambia mume wangu, amepost kwenye page yake ya Instagram, anasema nimemwambia mume wangu Dube nikupe vyakula vyote, nikupikie ule au utakula kwanza. Hajaandika. Amefurahishwa.
Yaani kwamba unakula kwanza au unakula kwanza. Sawa. Mi umenikumbusha ile goli la Zanzibar, nikasema hapa hapa maana hili swali ni kwa nalo, mambo yanakuwa ni mengi, nitasahau, nakaribia kuondoka, nimebakiza maswali mawili.
Wewe ondoke au? Ondoke bwana, leo Jumangapi?
Kwani kuna hawa wanaosema eti kwamba hawa wanaosema eti mechi ya Zanzibar sisi tunachojua ni 1-1.
Leo Jumatatu leo. Bana mchukueni bana. Nani? Nani hao?
Nimeangalia uchambuzi umekuwa mwingi, lakini nimeona hata jana kuna baadhi ya mashabiki wa mnyama wanakuambia tunaanza interview pale, shabiki anakuuliza kwani mechi ya Yanga Zanzibar Ilikuwa ngapi ngapi?
Wao wache haya sikia. Haya, sasa shabiki wa Simba mwambie wewe umefanya nini kwenye uwanja wako wa Mkapa dhidi ya Petro. Yaani akikukumbusha mechi ya Yanga, wewe mwambie nyie mmefanyaje dhidi ya Petro de Luanda. Sawa eh? Majibu marahisi sana eh? Muulize tu mmefanyaje? Mmekosa goli, simefungwa? Yanga wamefunga goli lao zuri la Prince Dube. Sio shida ya Yanga goli la kusawazisha kunyimwa, wale ni waamuzi. Kwani Yanga ndo wamefanya
Sasa shabiki wa Simba anayekuangalia hapa anataka kukusikia hapo kwamba lile goli la Mwarabu lile ni goli sio goli.
lile lilikuwa goli, obvious lilikuwa goli kwa sababu mimi nimeangalia mwamuzi msaidizi namba 2 alikuwa eneo sahihi kabisa la kuweza kufahamu kwamba hii ni offside au sio offside. Wakati unapigwa ule mpira, wachezaji wote wa timu ya wale AS FAR Rabat walikuwa kwenye mstari wa pamoja, mstari mnyoofu. Mpira unapigwa tena, aliyofunga goli ndo alikuwa mbali kabisa, yani hakuwa kabisa offside, hakuwa kabisa offside. Ule mpira anaugusa unajaa kambani, kipenga kinalia huko. Yani kipenga kilipigwa kabla ule mpira hujaingia. Mara baada ya mwamuzi wakati kuona kibendera kimenyanyuliwa kule na anamshika kibendera, lakini haikuwa offside, ile ilikuwa ni onside, goli kabisa halali. Wamenyimwa, nimefurahi wale AS FAR Rabat kunyimwa.
Si vilabu vyetu vimepitia sana.
Nimefurahi. Mimi niliandika nikasema ila Waarabu wamenyongwa. Sasa watu wa Yanga wameniataki pale, wanasema mbona wewe hukusema kipindi kile? Mimi niliongea Azizi kanyimwa goli. Ila shida ni kwamba mashabiki wao wanakuwa na hisia zao tu kwamba friji bovu, kwa ulitaka iwe moja moja.
Ile ya South Africa na Mamelodi.
No, mimi nimesema tu waamuzi wamewanyonga AS FAR Rabat, ila sikusema Yanga wamewanyonga AS FAR Rabat. Yanga wamefanya majukumu yao, wamefunga goli, wameshinda, lakini waamuzi hawakuwa fair kwa lile goli kwa nyima wale jamaa. Lakini nimefurahi kwa sababu hata Yanga walinyongwa kule kutafuta nusu finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Aziz Ki anapiga mpira na ndani, VAR haizungumzi chochote. Baadaye hadi Dr. Patrice Motsepe, rais wa CAF, anasema alishangaa kwa nini haikuwa goli. Sio unaelewa?
Motsepe nakumbuka.
Yes, kama Yanga alinyimwa goli tena kwenda nusu finali, why leo eti Yanga yuko nyumbani mcheza kwao washindwe kupata hiyo favor? Kwa sababu kila mmoja ana faida ya home ground advantage.
Mcheza kwao tuzwa.
Home ground advantage. Waamuzi walifanya fair kwamba home ground advantage. Kwa sababu hata ugenini tunaonaga Ahali anabebwa, sijui Esperance anabebwa, sijui nani. Kila mtu akiwa kwake anabebwa. So to me ilikuwa goli halali, lakini Yanga wamepata bahati yao, so tuwaache. Na Yanga walicheza mpira mkubwa brother. Mechi ya Cardinal walicheza dhidi ya AS FAR Rabat. Hawakucheza na Waarabu wa kuchovya, wale sio Waarabu wa kuungaunga wale. Wale ni Waarabu haswa. Lakini wamewawasha. Wamekaa vizuri, wao na Ahli wanaangaliana sasa hivi nani anaenda. Na yule JS Kabylie nilivyomwangalia mimi, anavotiatia maji kina Baba Karisari, Yanga anza kamuokota huyo mwenda wewe yule. Anambabua tu yule Kabylie. Yule ndio Mwarabu toleo la mwisho sasa.
Hebu tuibie siri, tufundishe mpira. Kwani Yanga kimebadilika nini? Maanake mimi binafsi nikiri tu bila ushabiki kwamba nimeiona Yanga imebadilika.
Yanga malika na washukuru sana kipindi cha mapumziko ya FIFA International Breaks, hizi mechi za kimataifa zimewasaidia Yanga. Pedro Gonçalves pamoja na Pedro Felipe pamoja na Mabedi Patrick walijua namna ya kutumia vizuri ili likizo. Na faida iliyopo ni kwamba wachezaji asilimia kubwa hawakusafiri. Ecua na Dube ndio waliosafiri na hao wengine walienda kwenye timu ya taifa Tanzania, na uzuri walienda wachache sana kina Dickson Job. Lakini ukiangalia the rest walikuwepo mazoezini. Kwa hiyo alienda kujua yale mapungufu yake yako wapi. Na tuliwaambia sana Yanga wana shida katika eneo la fitness yao. Fitness ya wachezaji iko chini. Wachezaji hawezi kuhimili dakika 90. Hawana endurance hiyo. Lakini pia tulikuwa tuoni zile patterns, hatuoni wanasema chemistry, uhusiano haukuwepo na uhusiano mzuri katika eneo la viungo.
Lile eneo la kiungo lilikuwa
Shida ilikuwepo pale chini. Hatujui kama ni muda au nani au Duke Abuya, hatujui kama ni Balakonte au Andabwile. Alikuwa hatujui kama Last Snake, alikuwa hatujui. Ameenda kuinua viwango. Tumeona juzi hadi Musa Balakonte aliitwa akaingia dakika 70 na kitu pale. Akacheza. Kwa hiyo ameenda kuibua wachezaji kwenye viwango vyao. Ameenda kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Celestine aliingia Ecua, tuliona akarukaruka. Celestine ndo kuna shida anayo, anakaa sana na mali.
kapata nafasi ya kuanza.
Lakini akashindwa kufanya kile ambacho watu wanategemea. Celestine Ecua ana style ya uchezaji kama Augustine Okra Magic. He need to sit down, he need to plan. Yani anapaswa sasa hivi kujituliza juu mimi nilikuwa nafanya vizuri akiwa pale Zoman pamoja na ASEC Mimosas. Sasa why anakuja kushindwa mbele ya Yanga ambayo inamtegemea?
Magoli 25, alihusika kwenye goli 25 kwa msimu.
Lakini kwa Yanga kuna namna hafanyi kazi yake vizuri. Kwa Yanga alikuwa na outstanding performance kwa sababu wachezaji wengi wamerudisha confidence yao, lakini pia wamerudisha momentum, gear imechanganya, lakini kingine fitness level ya wachezaji imerudi iko top pale. Alafu kingine kocha ameshajua mifumo ya kuwachezesha wachezaji wao.
Kwa yule jamani kocha.
Sana 4-2-3-1. Yule ni kocha wa timu ya taifa ya Angola. Alifika hadi nusu finali ya michuano haya hii ya AFCON.
Alikuwa Bafana Bafana nini alichukua mpaka nani.
Alienda mbali sana. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue kwamba Pedro ni kocha mzuri, lakini kwa upande wa ngazi ya vilabu alikuwa hajawahi kufundisha. Ukiachana na wale jamaa kutokea pale Angola wale ambao ni under 17, hajawahi kufundisha timu ya wakubwa. Petro de Agosto hajawahi. Lakini sasa hivi amepewa timu ya Yanga pamoja na Mabedi wakishirikiana na Felipe wametengeneza timu ambayo imeanza kuwa strong. Anatembea katikati ya uwanja, anazunguka uwanja mzima, Pacome, Pedro Zouzoua.
Kuna ule utatu, kabla hujamtaja Pacome, kuna ule utatu ambao niliuona. Mimi niliona kuna picha moja tu Yanga waliposti kwenye siku ya mwisho mazoezi, alikuwa anaongea kocha akasema pembeni anaongea na Maxi, Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya.
Alikuwa anatengeneza na wanaambizana, jamani leo tutaangalia nani aanze nani afanye vipi, lakini haya ukipewa nafasi onyesha uwezo wako. Pale kocha alikuwa ana encourage, pia alikuwa anaweka sawa kisaikolojia. Duke Abuya alianza na Mudathir haya basi. Uliona shughuli yao sio? Lakini namna ambavyo Duke Abuya anacheza watu wanaanza kumsahau Khalid Aucho. Jamaa anakata mistari yote chini, anakaba, anapandisha, teki limejaa, anatembea eneo kubwa la uwanja.
Imejaa lile.
Yule Max aliyokuwa bora kutembea eneo kubwa la uwanja ndio Duke sasa. Kwa hata Max mwenyewe uliona shughuli yake pale, ingawa Max ana shida kuchelewesha sana matokeo. Kwangu Yanga alimprove kwa kiwango kikubwa katika eneo la fitness, lakini kingine chemistry tayari imeanza kupatikana. Alafu wachezaji pia wameanza kujielewa, wanaelewana kwa sasa hivi. Alafu kingine cha mwisho ni kwamba kupata ushindi dhidi ya AS FAR Rabat kumewapa Yanga gia kubwa sana ya kuwa na confidence katika mechi zinazofuata.
Kwamba kumbe tunaweza kufanya.
Kumbe tunaweza, sababu watu waliwakatia tamaa akasema Yanga wameisha, shughuli yao imeishia hapo, rest in peace, walale salama.
Rest in peace.
Lakini wameanza vizuri. Sasa kinachobakia anaangalia Mwarabu mwingine yupi kumpasua, alafu yeye na Ahli waende. Kwa sababu mimi namuona Yanga na Ahli ndio wanaweza wakaenda mpaka sasa.
Kwa hiyo Mpanzu yupo kwenye level za Pacome Zouzoua eh?
Hayupo Mpanzu. Kama mimi nishawahi kusema Mpanzu ashindanishwe na Pacome, nimejivua rasmi leo. Leo rasmi najiondoa. Kama nishawahi kusema labda nilikuwa napiga vitu kipindi hicho, labda sikuwa sawa kwenye akili kipindi hicho, labda kuna vitu nilikuwa naweka kichwani.
Kwamba haukuwa sawa. Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu.
Jumayo anapenda kusema labda alikuwa amepiga visungura.
Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu.
Sasa Pacome ni namba nyingine. Tangu dunia kuumwa kwenye ligi yetu, Pacome ni mchezaji mkubwa ambaye hajawahi kutokea.
Mpaka GB 64 naye kaongea.
Mimi nimewahi kumuona Aziz kwenye ubora wake, lakini Aziz hana vitu vya Pacome. Pacome anaweza akaenda chini kuchukua mpira. Pacome ndo anaweza akafanya timu yako ichezeje. Pacome anaweza akaiamua timu vile anavyotaka icheze. Pacome anapigiwa pasi alafu anaachiwa yeye ndo aamue anafanya nini. Pacome anafanya mpira unaonekana ni kazi rahisi sana, kama vile umeshajua kuendesha baiskeli.
Waarabu wanamng'ang'ania. Mwarabu amekuwa kuvuta jezi.
Mwarabu amevuta jezi, alafu Mwarabu ameenda kuomba jezi. Ile naye ni shida.
Nimeiona hiyo, nimeiona, umenikumbusha, nimeiona hiyo clip ya golikipa yule wa AS FAR Rabat alitoka kule akaingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo vya Yanga. Alimfuata mchezaji hajaongea na mtu yoyote, moja kwa moja paka kwa Pacome, kamwomba jezi akachukua akatoka zake.
Watu wameanza kuhusisha na imani wa bongo na mambo ya hovyo ambao sasa ameshaenda kuchukua jezi.
Kaondoka na jina lile.
Tayari ondoka na jina.
Na alafu jezi si ndio jezi ambayo alichezea Pacome ile.
Eti ameshaondoka na jezi.
Bado ina jasho lile. Kaenda na Morocco.
Tuache imani za kipumbavu. Tuache imani za kipuuzi. Pacome, Yanga wanapaswa kumlinda Pacome kwa gharama yoyote. Kama niliwahi kusema Pacome kiwango chake kinashuka sababu labda ya babies, ya mahaba, ya mapenzi. Anahekaheka huku na huku.
Kwamba anaonekana sio kitambaa wapi.
Sijui kitambaa cheupe, sijui anahangaika na kina official nai. Kuanzia leo Pacome endelea baba. Huenda hao ndo wanakupa gia kukimbia.
Kwamba kwa hiyo wanaomtuhumu kwamba Mpanzu anatamani kwenda tu kucheza Yanga, mwacheni aende.
Hasa akienda Yanga anacheza namba 8 kama Pacome ndo wa moto vile.
Kwani Mpanzu kuna kitu ambacho anatuahidi kwamba atakuja kuwa, au ule ndo uchezaji wake, kwa yule ndo Mpanzu?
Mpanzu wa moto wewe. Mpanzu kwa moto hata akiwa AS Vita. Walikuja wawili na mwenzake aliondoka yule nani wale alienda Yanga Afrika walipishana.
Mpanzu kimemkuta nini?
Aliondoka mapema, alitoa nani yule? Ya jina la kuja naondoka, mtanikumbusha baadaye. Mpanzu ni shida fulani anayo kisaikolojia. Anapaswa kutafutwa Chris Mauki akae naye chini, aulizwe, bwana wewe shida yako nini? Kama amezidisha starehe inabidi apunguze. Mpanzu sio yule ambaye tulimuona msimu uliopita. Mpanzu ana ubora mkubwa sana. Mpanzu anaweza kaskani uwanja akafanya anavyotaka. Mpanzu anaweza akapita kwa mabeki wawili hadi watatu na akafunga. Amefunga magoli mashuti ya mbali mengi tu. Ni upepo mbaya unampitia, na ili watu waweze kukaa sawa na Mpanzu anapaswa kumuuliza shida yake nini. Inawezekana ana shida, Inawezekana ana changamoto, wamuulize. Mimi kwangu Mpanzu bado ni mchezaji mzuri sana. Huu upepo mbaya unaompitia wanapaswa kufahamu kipi ambacho anakipitia kwa sasa. Lakini kocha Naye anapaswa kujua namna gani ya kutumia wachezaji wake. Tumii Mpanzu sio mchezaji mbaya, ni kwamba ni kaupepo fulani ka ubaya, ubaya kanampitia. Mashabiki wanapoendelea kumsema vibaya ndo wanamtoa kwenye reli. Mashabiki wanapaswa kuungana nao.
Kwa hiyo ni bora wangemchangia kama ambavyo walivyokuwa wanafanya mashabiki wa Yanga kwa Dube.
Kwanza wangemchangia pesa. Shida mashabiki wa Simba wabaili sana, watoagi hela. Uwanjani wewe umeona unaokotesha wachezaji.
Kumbuka.
Yanga ndo anaokoteshaga wachezaji. Dube afungi, anakosa magoli, anatungua minazi, anaitwa Dube, Dube.
Wanamuita Dube.
Tena akikosa goli ndo anamshangilia. Dube, Dube. Kama Ulaya, yani Yanga wana tabia Ulaya Ulaya.
Kwa hiyo ile kama binadamu kuna namna inakumotivate.
Yes, nina deni ya kuwalipa hawa. Nina deni ya kuwalipa. Ndio maana Dube akikosa magoli analia. Kwa nini? Sauti zinasikika Dube. Dube, why always me nakosa magoli afu nyuma watu wananifurahia. Kwa ile namjenga sasa, napendwa. Ngoja nikaonyeshe uwanjani. Sasa watu jana wamesema Mpanzu, ukipita page za Instagram zaidi ya watu karibia 2000 wanamsema yeye. Na yeye Mpanzu anapenda kuingia mitandaoni sana. Naonaga na like sana picha za watu kule. Sasa anaona kwamba watu wananisema mimi na ihujumu timu. Watu wanasema kwamba mimi niundwe timu, tume. Ina maana pale anaendelea kupoteza confidence, badala ya kuongeza uimara anaanza kupoteza mwelekeo kabisa. Kwa hiyo kwangu nafikiri mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa pamoja kama ambavyo Yanga walifanya dhidi ya Dube.
Bwana tunamaliza bwana, tunamaliza.
Nenda bwana.
Jezi za kimataifa umeziona?
Ya nani?
Za timu zote mbili.
Yanga.
Za timu zote mbili nasema Simba na Yanga.
Si Yanga, Simba hajatoa jezi.
Ngoja kwanza taratibu, ndio maana nikasema hili swali la mwisho.
Ndakubabua. Simba hajatoa jezi.
Sasa na ile logo ya CAF Champions League mpya.
Wamebandika. Wamechukua. Simba walikuwa hapa kazi.
Si mkono huu kuna CAF, kuna logo ile ya CAF Champions League. Logo nyeusi.
Kwa nini unaona pills na pale kwa mbali? Nimekataa kataa kidogo.
Jana nilikuwa naongea na muhindi wa Simba nikamsogelea karibu nikamwambia kaka samane, nikamgusa tumboni nikaa kama naona ndani kuna kitu, akasema si kikubwa tunaichangia timu yetu.
Wewe si unajua Frijibovu ni mzee wa kweli wa kweli. Kweli ukweli weupe weupe. Jezi wambandua. Kuna watu walilipo pale, kazi yao ni kubandua. Bado naombeni mbandue, sawa? Kama ambavyo unabangua korosho kule Mtwara, ndio jezi ya Simba ilikuwa inafanywa. Ngoa.
Unabandika.
Ngoa hiyo hapo. Ukishangoa hiyo weka pembeni tuhesabu. Ngoa nyingine hiyo ukishangoa. Simba hawajatoa jezi ya kimataifa. Mzigo ulikuwa uko sokoni, mzigo haujaisha, wakaona huu mzigo tuutumie kwa ajili ya kimataifa. Of course Diadora ni kweli kampuni za kimataifa zinafanya, hakuna haja ya kuleta jezi mbili msimu mmoja. Lazima kuwe na utofauti wa aina yake. Lakini mimi najua naelewa Diadora. Diadora ni kama Puma, kina Adidas na wengine wengi ambao wanafanya hivyo, kwamba msimu mmoja eti uweke jezi mbili haiwezekani. Lakini kwa Simba makosa yaliyofanyika, makosa ni madogo, kwamba mzabuni wao aliwaambia watu wa pre-order. Amewaumiza sana nani wafanyabiashara. Jerut.
Yani unazungumzia wafanya biashara ambao walikuwa wamejiandaa kwamba jezi mpya inatoka.
Kusema kwamba Simba hawatoe jezi mpya ilikuwa ni swala la kwanza. Aongee na wafanyabiashara kwamba jamani, sisi hatuzindui jezi mpya za kimataifa. Tunachofanya ni ku upgrade, kwa maana tunataka tubadilishe tu, tuweke logo ya CAF Champions League, tuweke wadhamini, tumtoe labda yule wa kampuni ya kubashiri, tumweke Moko. Yani wangewaambia mapema ili mtu ajue kama ni mfanyabiashara kwamba jezi inaenda kuchukua pisi ngapi, kuliko kumtangazia mtu order kwamba njoo ufanye pre-order alafu jezi sio za kimataifa. Simba mashabiki wao tayari wana hizi jezi za ligi kuu, alafu unaletewa hizo za ligi kuu, kilichobadilika tu ni matangazo, wadhamini na logo na vitu kama hivyo. So kwangu mimi alichokosea yeye ni kwa wafanyabiashara, ila kwa Diadora na makampuni makubwa duniani huwa hayafanyi kwamba eti tulete jezi za kimataifa mara mbili kwa msimu. Ni kitu ambacho hakifanyi. Alafu kingine, Jerut anajua msimu huu amefeli katika uuzaji wa jezi nyeupe. Na kuna muda unakumbuka waliongeza pisi za kutosha mara baada ya kuona mzigo umeisha. Mzigo ulipokuwa unaenda, jamaa aliongeza pisi nyingi sana.
Nasikia takriban pisi 700,000 na
Badala yake zile pisi zimegoma kuisha. Ziko mzigo uko mwingi sokoni. Sasa anasema mimi siwezi kupata hasara mwenyewe. Nafanyaje sasa ili kuhakikisha mzigo unaenda? Naweka logo za kimataifa watu wanunue.
eti Ally Kamwe anaandika hapa anasema kwamba jasusi wao wanajasusi wao yuko ndani kule anatumia message anasema bwana kaka, hii issue ya jezi kwamba jasusi anatuma message kwa Ally Kamwe anasema mpaka sauti zipo mimi ninazo kwamba bwana tuliambiwa kwamba wapo Waislamu ambao tukitoa ile logo ya nanili watanunua.
Watanunua.
Watu walikuwa wanaulizana wanaumizana vichwa bwana, watu wanaweza wasinunue zitanunuliwa.
Simba watajua wenyewe, ni ngumu sana kuwatetea. Ngumu sana kuwatetea Simba kwa sababu wewe just imagine habari nyeti kama hizo za Simba kutoleta jezi za kimataifa, Yanga wanazo.
PMBet naye tukamwona, si ndio alikuwa mdhamini mkuu eh?
Betway.
Betway.
Wamemtoa. Na kati CAF sasa hivi bado hawajawawekea limitation ya kutokuwatumia makampuni haya ya kubashiri. Kwa hiyo wamemnyima pia haki.
Yanga wakatoka na SportPesa.
Yanga wameenda kumpa mileage SportPesa, wao Simba wamemnyima haki Betway ya kupata mileage kwenye michuano ya CAF, kwa sababu kwa mwanzo hapa CAF bado hawajaanza kuweka restriction kwamba bana zuio la kuweka makampuni haya ya kubashiri kwenye jezi zenu. Huyo mdhamini mkuu anapaswa tu kubaki vile vile kama mtaweza. Kwa hiyo ni choice yenu. Sasa Simba wao wamekimbia wakamweka Mo pale, akawa anatamba pale. Inawezekana Mo ametoa pesa, lakini mtu aliyotoa pesa nyingi tunafahamu ni Betway. Betway ilibidi apewe mileage.
Mdhamini mkuu.
Mdhamini mkuu ilibidi apate pia hiyo mileage. Lakini mimi ambacho nasema ni ngumu kuwatetea Simba kwa sababu gani? Habari nyeti kama hizo za Simba kutokuleta jezi za kimataifa, Yanga walikuwa nazo siku mbili kabla.
Kwa hiyo inawezekana kiukweli kwamba kiukweli kabisa tunamalizia hapa kwamba ni kweli Yanga watakuwa na jasusi wao ndani ya Simba.
Wanaye. Na hata sio moja, wanaye. Kwa sababu Kevo yule bwana mdogo, wewe Kevo tu mshabiki. Habari za Simba amezitoa wapi kwamba Simba sasa hivi wanabandua jezi? Kevo ameenda kuongea kwenye moja ya redio kwamba Simba sasa hivi kazi waliopewa wamelipwa watu kwa ajili ya kubandua malogo, kubandua majezi, kubandua.
Wafu wanabandika stick.
Alafu wanabandika. Sasa Kevo alijulia wapi? Amesema tena, Kevo alienda mbali akasema kwamba eti huyu jezi nyeupe imeshindwa kubandulika. Yaani Kevo anawaambia hivyo kwamba jezi nyeupe wameshindwa kuibandua ndio maana hawajaiweka kwenye list. Alafu ni kweli jezi nyeupe haipo. Ukiangalia utaona nyekundu na jezi ya blue ndio jezi ambazo zimebanduliwa na zimebandikwa. Lakini jezi nyeupe hazijaguswa. Kevo hiyo habari ametoa wapi? Lakini sio tu Kevo, taarifa zimesambaa. Sasa kuna mtu ambaye yuko pale Simba anatoboa mtumbwi, na wao kama wamjui huyo mtu ataendelea kuwanyonya hivyo hivyo. Ataendelea kuwanyonya ubongo mpaka wapoteze ubingwa misimu 10 mfululizo. Sasa utawateteaje watu wa hivyo kwamba taarifa zinavujaje kutoka ndani ya klabu kwenda sehemu nyingine? Taarifa za Yanga lini umezisikia zinavuja wewe? Lini? Simba hawana usiri. Sasa hivi kila mtu anapata taarifa zao kwa urahisi bila tabu yoyote. Sasa huyo mtu aliyoko kule yuko kwa maslahi ya watu wa Yanga, na wao Simba bila kujishtukia. Ina maana wanamfahamu lakini wanamuogopa. Kama huyu mtu anawaharibia na kina Magori wako pale, Mwina Sefu ameingia pale, wai wasimbaini huyo mtu na wakaachana naye. Sababu kama huyo mtu atakuwa anawasumbua, hii ni misimu minne mfululizo hawana ubingwa, si ndio? Lakini taarifa za Simba ndio zimekuwa zikivuja sana, watu wa Yanga wanafurahia.
Bwana, tumezungumza sana muda mrefu sana kutoka, kama nilivyosema, kutoka Kawe.
Kwanza tumefukuzwa.
Mimi ndio nilikuwa nakuletea hizi ripoti hapa. Tumezungumza takriban dakika nyingi tu ambazo tumezungumza hapa. Mtu ambaye nilikuwa naye hapa ni David Pasco, mzee wa Frijibovu, ndio ambaye nilifunga safari kumfuata huku. Tumesikia mengi, kama utakuwa umekaa hapo unatazama, utakuwa umesikiliza mengi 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 sana, na mimi na imani kwamba utakuwa umefurahia kwa kile ambacho umekisikiliza hapa. Tumezungumzia zaidi performance ya Simba, lakini yeye kama mchambuzi sasa kwa upande wake amesema anakiri alishangazwa na namna ambavyo kikosi cha Simba kilipangwa, lakini pia amegusia mabadiliko ya kikosi cha Yanga, namna ambavyo kocha wao mpya huyu Pedro Gonçalves alivyokibadilisha kikosi na Yanga wamebadilika kweli. Lakini nini ambacho wanapaswa kufanya mashabiki wa Simba ni kuwa watulivu tu, wavumilivu. Wanasafiri kuelekea Mali ambako atakuwa na mchezo dhidi ya Stade Malien. Leo ni Jumatatu, manake Simba anaweza kucheza siku ya Jumamosi kwa sababu siku ya Ijumaa Young Africans atakuwa na mchezo dhidi ya JS Kabylie kutoka Algeria. Yanga atacheza siku ya Ijumaa, Simba atacheza siku ya Jumamosi. Nakuwa na hakika sijakosea sana, ila na hakika Yanga anacheza siku ya Ijumaa kwa sababu hata taarifa imetoka hivyo. Kwa wanachopaswa kufanya mashabiki wa Simba ni kuwa tuna subra, lakini David Pasco ameshauri hapa kwamba mashabiki wa Simba basi mbadilike, kama vipi mfanye kama ambavyo mnafanya kwa kama ambavyo mashabiki wa Yanga wanafanya kwamba Dube anakosa goli lakini wanamshangilia, kwamba ile inampa mchezaji ina motivate, kuna namna mchezaji anajisikia tofauti na kama ambavyo kitendo kilichofanyika jana baada ya mechi kumalizika, mashabiki wanamzomea kocha. Sio kitendo cha kiungwana sana. Kufungwa kupo siku zote. Mimi naitwa Rashid Kasim, tumezungumza muda mrefu, lakini muda wote huu ambao umetutazama, mtu ambaye amekupa hii picha nzuri na video yote kwa muda mrefu anaitwa Kevin Mzungu, ndio ambaye fundi mitambo kutoka Kajenjere. Mimi nikuache kwa sasa mpaka wakati mwingine.